Miaka 3 iliyopita nilikuwa na changamoto katika kuongeza kipato changu. Mahitaji yangu yalikuwa mengi ila pesa ilikuwa haitoshi. Kwa sasa namshukuru Mungu nimepata solution ya tatizo langu. Je, na wewe unahitaji kuongeza kipato chako kupitia siri iliyonisaidia mimi? Njoo nikufundishe. Nitaenda kuwafundisha jinsi ya kupata pesa nyingi kama ninazomiliki mimi. Angalia video mpaka mwisho.
Kwa majina ili uweze.
Naitwa Alice, ni mtoa elimu wa masuala ya cryptocurrency na shitcoin kutoka timu ya Mr. Shitcoin. Je, cryptocurrency ni nini?
Mnamo mwaka 1800 mpaka miaka 1900, wazo liligonga vichwani mwa wanateknolojia wakubwa wa miaka hiyo 1800 mpaka 1900, wakiongozwa na mtaalamu alikuwa anaitwa David Chaum. Lengo lilikuwa ni kutengeneza aina ya system au aina ya fedha ambayo mtu binafsi atakuwa na uwezo wa control pesa yake bila kuwa na mtu kati ambao anaweza kugusa pesa ya mtu mwingine. Cha kusikitisha ni kwamba wazo hilo halikuweza kukamilika miaka hiyo mpaka mwaka 2008 kilipotokea kitu hiki. Hebu sikiliza kwa makini. Story inaanza katika nchi ya Marekani, ikiwa serikali ya Marekani imeweza kuyaruhusu mabenki kuweza kutoa mikopo kwa wananchi, na kitu kilichofanyika ni nini? Baada ya hicho ya serikali kuweza kuyaruhusu mabenki kuweza kukopesha wananchi, serikali ilichapisha pesa nyingi sana na ikawa imeziachia katika nchi ya Marekani. Mabenki yalizitumia zile pesa kukopesha wananchi, hata wale ambao walikuwa na kazi na hata wale ambao walikuwa hawana kazi. Yaani nazungumzia mateja, wanachuo na watu ambao wanajua hawawezi kurudisha zile pesa kwa wakati. Kilichotokea ni nini? Baada ya wale wananchi kuwa wamekopeshwa zile pesa, yale maana mabenki yalizichukua zile mikataba ambazo walikuwa wamewakopesha wale wananchi zile fedha, yakaenda kuzuza zile mikataba nchi za nje. Baada ya kuwa amezuza zile mikataba katika mataifa tofauti tofauti, yenyewe iliuza zile mikataba na ikawa imemegewa pesa zake, ikawa imekaa pembeni. Kwa hiyo ikauza msara kwa zile nchi jirani. Baada ya miaka kadhaa sasa zilivyoisha, wale watu ambao walikuwa wamenunua ile mikataba walirudi nchini kuja kudai zile pesa zao. Hii story imetokea katika nchi ya Marekani mnamo miaka 2008. Baada ya kurudi kudai zile pesa zao, waliwakuta wale watu hawana zile pesa ambazo wanaweza wakazilipa kwa muda huo. Sasa kilichokuja kutokea ni nini? Watu wengi walijiua kwa sababu walikuwa wanadaiwa zile mikopo mikubwa sana na walikuwa hawawezi kuzirudisha kipindi hicho. Yaani walikuwa hawana kipato wala hawajakamilisha yale madeni walikuwa wanadaiwa. Nadhani hata wewe unajua kwamba ukikopa pesa benki, ifike siku ambapo unakuja kudaiwa urudishe ile pesa na wewe una ile pesa, kitu gani kinakuwa kinatokea? So ilitokea crash kubwa sana nchi ya Marekani kwa sababu watu wengi walijiua kujitoa juu ya magorofa, kujitupa mpaka chini. Watu wengi walipoteza ajira na kazi zao ambazo walikuwa wanafanya katika makampuni mbalimbali, kwa sababu makampuni mengine yalikuwa yamekopesha pesa ili yaweze kuanzisha, wengine walianzisha makampuni na wenye kuendeleza makampuni yao. Sasa makampuni yalivunjwa kutokana na kitu kama hicho. Mnamo mwaka 2008 rais wa Marekani alikuwa ni Rais Obama. Jinsi ya kusolve tatizo yeye alivyoona, aliyasamea mabenki mikopo ambayo yalikuwa yanadaiwa, lakini wale wananchi akawaacha waendelee kuteseka na ile hali walikuwa nayo. Kiuhalisia ukiangalia ni unyanyasaji wa hali ya juu uliofanyika, na hii kitu ilileta kuitokea kuyumba kwa uchumi wa dunia, kwa sababu mpaka huku Tanzania nauli za daladala zilipanda, kuonesha kwamba hii kitu iliathiri dunia nzima. Basi rais wa Marekani kwa baada ya kuwa ameyasamea mabenki na kuacha wale wananchi wakiwa katika maumivu makali sana, jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Satoshi Nakamoto, kitu hiki kilimuumiza sana, kwa sababu dada yake pia alikuwa anafanya kazi katika moja ya kampuni ambayo ilikuwa inaendeshwa kutokana na mikopo iliyokuwa imekopwa. Sasa aliumizwa sana kuona, kwa sababu ni unyanyasaji ambao unakuwa unafanyika kwa wananchi. Kitu pekee alichokifanya akawaza kutengeneza aina ya system au aina ya fedha ambayo fedha hii itakuwa ina uwezo wa kujicontrol yenyewe. Hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuchapisha pesa wala kuifanyia unyanyasaji kwa wananchi wengine. Kwa akaamua kukaa chini na kubuni aina mpya ya kifedha, aina ya electronic ambayo fedha zake zitakuwa zinaongozwa kwa njia ya kimtandao, lakini hakuna mtu mwingine yote ambaye atakuwa na uwezo wa kuzigusa hizi fedha, kuzichapisha, kuziongoza wala kuzifanyia kitu cha namna yoyote. Yaani atengeneza aina mpya ya fedha ambayo hizo fedha zitakuwa zinajicontrol zenyewe bila kuwa na mtu kati. Hapo ndiyo ikaanzishwa kitu inaitwa cryptocurrency, yaani sarafu za mtandaoni. Zilitengenezwa kutokana na madhaifu yaliyokuwepo katika pesa ya karatasi.
Cryptocurrency maana yake kwa Kiswahili ni sarafu za kimtandao au tunaweza tukaziita sarafu za mtandaoni. Sarafu hizi au cryptocurrency ni aina ya fedha ambao miamala yake na kila kitu chake kinafanyika katika njia ya mtandao. Yaani ili wewe upokee, utume na ufanye shughuli zote, pesa zako zote zitakuwa zipo katika njia ya kimtandao. Inawezekana pesa zako kwa zipo katika wallet au zipo katika exchange. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana katika crypto kwa ajili ya kutunzia fedha. Crypto hizi zinasimamiwa au zinaongozwa na teknolojia kubwa ambayo ina security kubwa inaitwa blockchain technology. Blockchain technology ni aina ya mfumo ambao kazi yake ni kuiongoza hii cryptocurrency ili iweze kujiongoza katika muhimili wake. Yaani watu waweze kununua, waweze kuuza, waweze kuhifadhi pesa zao na kusije kukatokea udanganyifu au wizi wa aina yoyote. Kwa hiyo cryptocurrency ni aina ya fedha ambayo inajiongoza yenyewe kwa kupitia system hii inaitwa blockchain. Na mfano wa cryptocurrency ni kama Bitcoin, ni kama Litecoin, ni kama Ethereum. Hizi tunaziita coin au tunaweza tukaziita kwa Kiswahili sarafu. Katika cryptocurrency tunatumia vitu vinavyoitwa sarafu, lakini tofauti yake ni kwamba sarafu hizi ni tofauti na zile tulizozizoea ambazo unaweza kuzishika kwa mkono kama unavyoshika shilingi 100, unavyoshika shilingi 200, shilingi 300. Huku katika cryptocurrency fedha hizi zipo tu katika njia ya kimtandao. Yaani naweza nikafananisha na kama wewe ambapo pesa zako zipo katika Tigo Pesa au M-Pesa, unaweza ukaenda ukalipia bidhaa dukani na ukafanya shughuli zote mpaka pesa yako ikaisha bila kuwa umeishika. Kwa hata cryptocurrency service zake na huduma zake zote zinafanyika katika njia ya kimtandao bila kuwa umeishika ile pesa. Huo ndio tofauti wa cryptocurrency na hizi sarafu za kawaida tunazozitumia hii leo. Ndio maana mtu yoyote hawezi akazichapisha wala kuziprint, maana zipo katika zinaongozwa katika teknolojia ya blockchain, lakini pia zipo katika njia ya kimtandao. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akaziprint na akazifanyia udanganyifu wa aina yoyote. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ni salama kuliko teknolojia nyingine yoyote.
Je, unazijua fursa zilizokuwepo kwenye cryptocurrency na jinsi gani unaweza kunufaika nazo?
Katika cryptocurrency kunazo fursa nyingi sana za kuweza kujitengenezea pesa, lakini leo tutazungumzia fursa mbili tu, na fursa ya kwanza ni spot trade, lakini fursa ya pili ni shitcoin trade. Kwa nini hizi? Kwa sababu hizi ndio fursa ambazo zinaweza zikakupa mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu hata mimi ninayezungumza pia zimeweza kunipatia mafanikio hayo. Okay. Spot trade ni nini? Spot trade ni aina ya trade au ni aina ya uwekezaji katika cryptocurrency ambayo ni kitendo cha mtu ananunua hizi crypto au hizi coin tulizoweza kuzungumzia. Kwa mfano Bitcoin, anazinunua hizi Bitcoin zikiwa zina thamani ndogo, anasubiri ile value yake au thamani yake inaongezeka, anakuja kuziuza zikiwa zina thamani kubwa. Kwa hiyo mtu huyu ana utofauti mkubwa na mkulima ambaye anaenda kununua mchele au anaenda kununua maharage Mbeya ikiwa na bei ndogo sana, anakuja anayatunza stock, anasubiri ndani ya muda fulani, maybe mwezi mmoja au miezi miwili au labda kipindi cha sikukuu, anakuja anayauza kwa bei ambayo ni ya juu. Kwa hiyo hata katika crypto pia spot trade ipo katika mfano kama huo huo, ni kitendo ambacho anazichukua hizi crypto zikiwa zina thamani ndogo, alafu anakuja kuziuza zikiwa zina thamani kubwa. Kwa hiyo ili uweze kufanya spot trade inahitaji elimu ya kujua kwamba ni wapi utaweza kuzipata hizi coins ambazo zina thamani ndogo, then uwekeze pesa yako pale, usubiri thamani yake iongezeke ili uziuze kwa faida, kwa sababu asili ya cryptocurrency ni kwamba kila siku thamani yake inakuwa inaongezeka au thamani yake inakuwa inapanda. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwamba utajitengenezea pesa kwa kuwa unazinunua hizi pesa zikiwa bado zina thamani ndogo na kuja kuziuza zikiwa zina thamani kubwa. Yaani sasa mtu ambaye ananunua madini au dhahabu sehemu yoyote ikiwa na thamani ndogo, afu anaenda kuiuza sehemu fulani kwa thamani kubwa. Kwa ndio jinsi watu wanavyotengeneza pesa katika hiyo teknolojia au katika hii fursa ambayo inaitwa spot trade. Kwa nini nimeanza kuzungumzia spot trade? Kwa sababu spot trade and shitcoin havina utofauti mkubwa sana. Shitcoin ipoje? Shitcoin ni aina ya trading ambayo huku tunadili na zile coin ambazo bado zinakuwa zina thamani ndogo, yaani coin zile ambazo zinakuwa mpya ndo bado zinaanza, ambazo ni rahisi kutengeneza faida kubwa ndani ya muda mfupi. Yaani unaweza kutengeneza faida ndani ya dakika moja, dakika mbili, lisali moja, siku na kuendelea. Lakini katika spot trade kule, ili uweze kutengeneza faida inachukua muda mrefu kidogo, kwa sababu thamani zake zinakuwa zimepanda juu kidogo na value yake inakuwa kidogo imeongezeka, Na kuna kitu kinaitwa market cap ambayo ni jumla ya mtaji wa watu ambao wamewekeza katika token ile. Kidogo market cap zake zinakuwa ni kubwa, kwa hiyo ni vigumu sana kutengeneza faida kubwa ndani ya muda mfupi. Lakini katika shitcoin ni rahisi sana kutengeneza faida ndani ya muda mfupi. Shitcoin ni nini? Shitcoin ni aina ya trading ambayo tuna trade zile currency au tuna trade hizi coin ambazo zenyewe thamani yake inakuwa ni ndogo, lakini ni zile coin ambazo zinatengenezwa kutokana na trending za vitu duniani. Yaani siri usijue katika shitcoin ni kwamba inapokuwa imetokea trending yoyote duniani, aidha ni Ronaldo kafanya nini, Messi kafanya nini, rais kafanya nini, rais wa Marekani kafanya nini, sijui nini kafanya nani kafanya nini, matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea duniani. Sijui sasa hivi kuna kombe la dunia, sasa hivi ni mwisho wa mwaka, kuna Christmas, kuna nini, matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea na yanazungumzwa kwenye midomo ya watu, ni fursa kwa watu wanaofanya trading ya shitcoin, kwani zinakuwa zinatengenezwa token mbalimbali au coin mbalimbali ambazo zinakuwa zinatengenezwa kutokana na majina ya hivyo vitu. Kwa zikitengenezwa token kutokana na majina ya hivyo vitu, watu wanawekeza kwa wingi, kwa zinapata thamani ya muda mfupi. Kwa watu wanakuta wanatengeneza pesa nyingi sana ndani ya muda mfupi. Hii ndio siri hapo kwenye shitcoin. Ili uweze kuigundua zaidi na kuhitaji ujifunze in deep, ili uweze kuzielewa hizi shitcoin. Je, wapi sasa naweza nikazipata hizi token ambazo zina thamani ndogo na mimi niwekeze pesa yangu ili niweze kutengeneza faida kubwa? Kama nilivyoona kuna mtu anatengeneza mpaka $1 mpaka $100 ndani ya masaa 2 mpaka masaa 3. Ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu tunaweza tukaziita kwamba hizi shitcoin ni token ambazo zinatrediwa kama ni kiki fulani, kwamba token ikiwa na kiki fulani ndio watu wanapotengeneza pesa. Tunamfahamu Elon Musk. Elon Musk ni mtu ambaye anafanya cryptocurrency. Kwa sababu Elon Musk anafanya cryptocurrency, neno lolote ambalo akilipost kwenye akaunti yake ya Twitter inakuwa fursa kwa watu ambao wana trade shitcoin, kwani zinakuwa zinatengeneza token ambazo zina majina yale ambayo ameposti katika post zake. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa watu wanaofanya trading ya shitcoin. Ndio maana huko ni rahisi kutengeneza pesa nyingi ndani ya muda mfupi sana. Swali pekee ambalo unaweza kuwa unajiuliza ni kwamba hii shitcoin trade pamoja na spot trade zinafanyika wapi? Katika cryptocurrency kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza kinaitwa wallet na kitu kingine kinaitwa exchange. Hizi ni sehemu mbili tofauti za kuhifadhia pesa zako za crypto. Yaani pesa zako za crypto unapokuwa nazo haumpatii mtu akuwekee pesa, ila pesa zako unazihifadhi katika wallet yako. Sasa unaweza kuzihifadhi katika wallet au kuzihifadhi katika exchange. Exchange inakuwa inajumlisha vitu vingi sana, yani fursa nyingi zinakuwa zinapatikana katika exchange. Tunaweza tukaiona tukaita ni kitu ambacho kiko kwa ukubwa zaidi, kimejumlisha vitu vingi, lakini wallet ina vipengele vichache tu ambayo yenyewe ni special kwa ajili ya kutunza pesa, kutuma na kupokea pesa. Lakini katika exchange utapata vitu vingi, ikiwemo kuna trading zingine kama kuna trading inaitwa staking, mining, lakini pia kuna mambo ya mikopo katika cryptocurrency unaweza kukopeshwa. Kuna mambo mengine mengi ambayo yanapatikana katika exchange. Kuna soko kwamba kuna ndani ya exchange unaweza kupata mawakala. Yaani exchange imejumlisha vitu vingi vingi, lakini wallet ina vitu vichache. Kwa hiyo trading ya shitcoin inafanyika katika wallet. Yaani unaweza kuingia tu Play Store ka download application yako inaitwa Trust Wallet na ukaanza kufanya trading yako ya nini, ya shitcoin, iwapo tu utakuwa umepata elimu ya kufanya trading hiyo, kwani bila elimu hauwezi ukaanza kitu chochote katika teknolojia hii ya cryptocurrency. Teknolojia ambayo inaanza inahitaji knowledge ili uweze kuanza. Lakini kama unataka kufanya spot trade, unaweza kufanya spot trade kwa kupitia nini? Kwa kupitia exchange. Yani utaingia katika exchange yako ambayo utaidownload kwenye Play Store au App Store, utafika tu pale utaandika, unaweza kuandika kwa mfano exchange ya Binance, utaidownload, utafungua account, then utaanza kufanya trading yako ya spot trade. Kwa hivyo hivi vitu vyote vinapatikana katika site tofauti tofauti au katika app tofauti tofauti, kutegemeana na wewe ni fursa gani umechagua ili uanze kuifanya. Kama sisi tumechagua shitcoin, tuta download application ya Trust Wallet ili tuanze kufanya trading ya shitcoin. Kitu pekee tunatakiwa kukijua ni kwamba ni wapi sasa naweza nikaanza kufanya trading hii, ni wapi sasa naweza nikaikaje pesa katika wallet yangu, ni wapi sasa nitazipata hizi shitcoin na mimi niweze kuzinunua nipate faida kama watu wengine ambao naona wanapata faida. Yote hayo utayapata na kujifunza katika video hii endapo utasikiliza kwa makini.
Je, usalama wa pesa yako upoje na faida na hasara zinapatikanaje?
Usalama wa pesa yako ni mkubwa sana kama utaanza teknolojia hii kwa kujifunza kwanza, yani kwa kutafuta mtaalamu akakufundisha kwanza na ukapata elimu. Lakini usalama wa pesa yako ni mdogo sana, naweza nikasema haupo kabisa kama utaanza teknolojia hii bila kuwa umepata elimu ya kutosha kwa ajili ya kuanza.
Teknolojia hii ni salama endapo tu utajifunza na kuweza kuelewa mbinu na kila kitu ambacho kinahitaji kufanyika kabla ya kuingia katika teknolojia hii, kwani teknolojia ya watu smart haihitaji watu ambao hawahitaji kujifunza. Faida na hasara zinapatikanaje katika teknolojia hii? Faida na hasara zinapatikana hivi kwamba tunapokuwa tunafanya trading kuna faida na hasara, na faida na hasara zipoje? Ni kwamba endapo utakuwa umenunua hizi cryptocurrencies zilikuwa zina thamani ndogo na ukawa umetegemea kwamba zitapanda value yake au thamani yake itaongezeka ili uweze ukapata faida kubwa, kuna kipindi soko linaweza likaenda tofauti, thamani yake ikashuka. Kwa thamani yake ikishuka utakuwa upo katika hasara, lakini thamani yake ikipanda utakuwa upo katika faida. Na njia sahihi ya kuweza kugundua hivi ni kwamba kikawaida watu wanakuwa wanafanya wakulima, watu ambao wanahifadhi nafaka kuja kuziuza baadaye, wanachokifanya ni kwamba wanaenda wananunua nafaka, au kwa mfano mtu ananunua mchele labda kilo moja 2000, anakuja anautunza ndani labda kwa miezi mitatu, anasubiri kwamba atakuja kuuza baada ya muda fulani ambapo thamani yake itakuwa imepanda. Lakini kuna uwezekano kabisa kile kipindi kikafika akawa anategemea kwamba ule mchele utakuwa umepanda thamani ambayo alikuwa anaitaka, lakini usipande thamani. Uzuri ni kwamba ule mchele uko ndani kwake, kwa hiyo itafika kipindi ambacho kama atakuwa mvumilivu, ule mchele utafika kipindi utaweza kupanda bei mpaka ile thamani anayokuwa amefikia. Kwa kipindi kile ambacho utakuwa thamani haijafikia malengo ambayo yalikuwa ameyataka, labda ukawa umeshuka bei kidogo kutokana na wakulima wengi kuwa wamelima mchele mwingi, pale tunasema anakuwa yupo kwenye hasara. Kwa hiyo kwenye cryptocurrency pia iko hivyo hivyo kwamba unaponunua hizi coins zako ukategemea zitapanda thamani kwa muda fulani, afu zisipande thamani, thamani yake ikawa imeshuka kidogo, unakuwa upo kwenye hasara. Lakini sio hasara kama zile token zako utaendelea kuvumilia na kukaa nazo ndani ya muda fulani, ukaja kuziuza ndani ya kipindi ambacho thamani yake itakuwa imesharudi, basi utakuwa haujapata hasara yoyote. Uzuri ni kwamba katika trading hii ya shitcoin tunakuwa tunanunua hizi crypto au tunapewa coin. Yaani unanunua kitu unapewa kitu ambacho unakishikilia ambacho kinashikilia thamani ya pesa yako. Kwa pesa yako haitapotea, lakini utabaki umeshikilia thamani ya kile kitu. Kwa thamani ya kile kitu kikishuka, na pesa yako itakuwa imeshuka. Thamani ya kile kitu ikipanda, na pesa yako itakuwa imepanda. Kwa hiyo is not betting, kwa sababu ile pesa yako inapokuwa imeshuka mpaka chini thamani yake ina uwezo tena ikarudi mpaka juu, tofauti na sehemu zingine ambapo pesa yako ikishaenda tofauti tu unakuwa umeipoteza yote. Huku pesa yako hauipotezi kwa sababu wewe unashikilia kitu. Ndio maana nimetolea mfano wa mkulima ambaye ananunua nafaka akakaa nazo ndani, thamani yake ikishuka pale ndo atakuwa na hasara, lakini thamani yake ikipanda pale atakuwa ana faida. Kwa hiyo faida na hasara zinapatikana katika namna kama hiyo. Kikubwa ni kuwa na elimu ili kuweza kubainisha kwamba token ipi au coin ipi nikiwa nayo, je, hii itaweza kunipatia faida, na token ipi nikiwa nayo hii itaweza kunipatia hasara, kwa hiyo sifai kuwa nayo. Kwa hiyo yote ni elimu ambayo itaweza kukuokoa kuweza kupata hasara katika teknolojia hii. Ndio maana mwanzo nikaenda kusisitiza na kusema tena kwamba teknolojia hii inakuwa inahitaji elimu kubwa sana ili kuweza kuanza kuifanya.
Je, ni lazima nipate elimu ya masuala haya ama naweza kuanza mwenyewe kupitia video za YouTube?
Ndio, ni lazima upate elimu ya kutosha ya masuala haya ili uweze kufanya. Video pekee ambazo unajifunza YouTube au sehemu yoyote unazozipata free hazitoweza kukupatia mwanga kamili wa kuweza kuanza. Wengi wanakuwa wanaelekeza juu juu tu, lakini hawakuelezei in deep, ambayo hiyo itakusaidia wewe kuanza na kupata faida. Na hiyo ni kutokana na elimu hii ya cryptocurrency kuwa ina thamani kubwa sana, na hivyo ni vigumu sana kupata sehemu ambapo kutapatiwa madini haya au elimu hii free kama unavyoelezewa katika hii video. Kwa ni lazima utafute mentor au mwalimu au usome course mbalimbali ambazo zipo, ambazo hizi zitakusaidia wewe kuweza kuanza katika njia ambayo ni sahihi. Uzuri wa kupata mwalimu au kujifunza course sehemu mbalimbali ni kwamba utapata mtaalamu ambaye ameshapitia changamoto na njia ambazo yeye alipata hasara, kwa hiyo akajifunza ni jinsi gani wewe unaweza ukaziepuka usizipitie hizo njia ili uweze kuyafikia mafanikio yako kwa haraka zaidi. Kwa ni muhimu zaidi kupata knowledge au kupata elimu kutoka kwa mtaalamu ambaye knowledge hizi hazipatikani free, lazima uzilipie ili uweze kupata kitu kilicho bora zaidi. Kwa video za YouTube hazifai kwa sababu zitakupatia mwanga tu juu ya jinsi gani utaanza, lakini hazikuonyeshi ile njia sahihi ambayo unafaa kupitia ili wewe kufikia katika kile unachokuwa unakihitaji. Kwa kama nia yako ni kujifunza na kuweza kufanikiwa kupitia teknolojia hii, hakikisha unainunua huu ujuzi au ujuzi unautafuta kwa hali na mali, kwa malipo yoyote, kwa sababu ujuzi huu unapokuwa unaupata utakaa katika kichwa chako na utaweza kukusaidia maisha yako yote. Kwa make sure umetafuta elimu ambayo ni sahihi ili usije ukaanguka katika mikono ya matapeli, kwa sababu matapeli wengi wanatoka na watapeli watu ambao wanaingia katika teknolojia hii bila kuwa na elimu. Ndio maana wengine wanaanzisha fake platform, wanatumia majina haya ya cryptocurrency na wanakuwa wanawatapeli watu wengi. Kwa ukiwa na knowledge utaweza kuwabainisha matapeli ni wa aina gani na watu ambao ni salama ni wa aina gani. Kwa elimu ni kila kitu katika masuala ya crypto.
Je, ili niweze kupata full private class inabidi nilipie?
Ndiyo, ili kuweza kujiunga na masterclass tunaitoa sisi Mr. Shitcoin ni lazima ufanye malipo, kwani masterclass hii inaandaliwa kwa lengo la kumsaidia kila mtu ambaye nia yake ni kuweza kuyafikia mafanikio kwa muda mfupi, kwani katika zile njia ambazo ungetumia muda mrefu kuzifikia, sisi tumeshazipitia na ndio maana tumeandaa mbinu na technique ambazo unaweza kuzipitia wewe baada ya kufanya malipo zikakusaidia kuweza kutengeneza faida ndani ya wiki moja tu baada ya kumefanya malipo. Teknolojia hii au program hii, kwa kupitia teknolojia hii tumeweza kutengeneza program ambayo imeshasaidia watu wengi zaidi, mpaka watu 200 mpaka watu 500, na sasa hivi tunaelekea kusaidia watu 1000, na tuna baadhi tu ya shuhuda fupi za watu ambao wametengeneza mafanikio makubwa sana kutokana na elimu hii ambayo wameipata kutoka kwetu Mr. Shitcoin TZ. Na hizi ni baadhi tu ya shuhuda kutoka kwao.
Je, programu hiyo ni ya kulipia?
Yes, programu hii ni ya kulipia. Kama na utatamani kujiunga katika programu hii ambayo imesaidia watu wengi sana, na wewe ukitamani kuwa mmoja wao wa watu ambao wamenufaika na programu hii, utafanya malipo, ambapo vitu utakavyoenda kuvipata ni pamoja na kufundishwa jinsi ya kutrade, kufundishwa wapi utazipata shitcoin ambazo zitakupa faida kubwa ndani ya muda mfupi, lakini pia utapatiwa machimbo ambako zinapatikana hizi shitcoin. Lakini sio hivyo tu, utapata usimamizi wangu mimi mwenyewe Mr. Shitcoin, nitakusimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakapoanza kuyaona matunda ya kile ambacho umekilipia. Ninachokuhakikishia ni kwamba utatengeneza faida mara 10 zaidi ya ada ambayo unaenda kuilipia ya kuingia katika system yetu, na kubwa kuliko utaingizwa katika grupu la VIP lifetime, yaani utapata mentorship yetu sisi hapa, mentorship yako, mentorship ambayo itakuongoza kutoka kwangu mimi Mr. Shitcoin ndani ya lifetime, yani haina mwisho. Utakuwa pamoja na mimi, nitaweza kukuongoza kipindi chote mpaka pale ambapo utaona yes, nimefikia mafanikio ambayo nilikuwa ninayahitaji. Yote hayo utayapata tu baada ya kuwa umefanya malipo ya 600,000. Ila endapo utafanya malipo baada ya kusikiliza video hii, kwa kuwa sisi lengo letu ni kuwasaidia wale watu ambao wana nia ya kufikia mafanikio, itakupa ofa ya kulipia 400,000 pekee. Kwa utakuwa umeokoa 200,000 yako, ambayo hiyo 200,000 unaweza kuitumia katika mtaji, kwani baada ya kupata darasa hili ni ndani ya wiki moja tu utaanza kuyaona matunda ya kile ambacho umekilipia.
Je, nini nitakachokipata zaidi endapo nitalipia?
Kitu cha zaidi na cha pekee ambacho utakipata baada ya kuwa umefanya malipo, utaenda kujifunza jinsi ya kugundua matapeli au token za kitapeli zilizopo katika cryptocurrency. Kwa hiyo katika maisha yako yote au katika trading zako zote utajikuta hautokutana na token yoyote ya kitapeli, kwa sababu mbinu utakazoenda kujifunza ni mbinu ambazo zitakufanya ukanunue zile token zilizo sahihi, lakini zile token ambazo zitaweza kukupa faida kubwa. Imagine kwa unatengeneza mtaji wa kutokea $1 mpaka $100, $1 mpaka $50. Hizi ni X50 tunaziita. Kwa kama una mtaji wako wa 100,000, it means unakuwa umeipandisha mara nyingi zaidi. Umeona, utakuwa umetengeneza faida kubwa zaidi. Kwa hata kama unaanza na mtaji mdogo, utajikuta unatengeneza faida kubwa, na hizi mbinu zote utazipata tu endapo utakuwa umefanya malipo, kwa sababu tutakupatia chimbo, lakini pia utakuwa katika group la VIP. Huko ndani utakutana na matrader wengine ambao tayari washakajiunga na system hii ya crypto, lakini kwa kupitia programu hii ambayo tunaitoa sisi Mr. Shitcoin. Kwa hiyo karibu ili uweze kujiunga nasi, uweze kujifunza mbinu hizi ambazo zitaweza kukupa mafanikio ndani ya wiki moja tu uanze kuona matunda ya kile ambacho umekilipia bila kupoteza muda. Na baada ya kufanya malipo hayo tu ya 600,000, lakini kama utalipia mapema upate ofa ya kulipia 400,000. Darasa linaanza papo hapo bila kupoteza muda. Muda huo huo tutapanga ratiba ambayo itakuwa ni maalum kwa ajili yako na darasa litakuwa ni maalum kwa ajili yako, na utapanga muda ambao utakuwa free kwa ajili ya kuanza darasa. Na kuhakikisheni kwamba elimu hii ni rahisi na ni nyepesi, ni rahisi na ni nyepesi mtu yote kujifunza, hata unafahamu lugha ya Kiingereza au haufahamu. Kwa jinsi unavyofundisha utaweza kuelewa na utaweza kuanza. Moja ya vitu ambavyo utajifunza baada ya kuwa umefanya malipo ya private class, nataka nikuibie siri tu hii, usimwambie mtu. Vitu pekee ambavyo tunaenda kujifunza ni moja, ni wapi utaweza kupata shitcoin, yani ni jinsi gani pia utaweza kuanza kufanya trading ya shitcoin. Jinsi ya kuanza kufanya trading ya shitcoin, unatakiwa kwenda kufungua Play Store yako au App Store yako. Ukishaifungua pale, utaenda kuandika wallet ambayo tunaitumia katika kufanyia trade, na wallet hiyo ni nini? Ni Trust Wallet. Kwa ingia pale andika Trust Wallet, au unaweza kuandika wallet nyingine inaitwa MetaMask Wallet. Ukishazifungua hizi wallet, uta create account yako na utapatiwa maneno ambayo unafaa kuyatunza vizuri bila kuyapoteza, ambayo hiyo ndio password ya wallet yako. Baada ya kuwa umefungua wallet, kitu kinachofuata pale ni kuweka pesa katika wallet yako. Na jinsi ya kuweka pesa katika wallet yako, unatakiwa kuwapata mawakala ambao ni salama. Kwa hapa ndipo knowledge inapohusika kubainisha kwamba yupi ni wakala salama na yupi si wakala salama. Kwa ukishaweka pesa katika wallet sasa, unafaa kujua kwamba ni site gani zinatumika kwa ajili ya kufanyia trading hii ya shitcoin. Kwa site hizo sasa kuna website lakini pia kuna app. Mara nyingi tunatumia website, kwa mfano kama website kama PooCoin ambao unaweza ukaitumia, kuna PancakeSwap, zote hizo unaweza kuzitumia katika masuala ya kununua na kuuza. Ukishajua kununua na kuuza, wananunuaje, wanauzaje, faida inayopatikana, unatakiwa kujua kwamba wapi utazipata hizi shitcoin sasa ili na wewe uweze ukanunue na ukapate faida. Ambapo hapo sasa kunayo magrupu mbalimbali, kuna community ambazo ni za free na za kulipia. Za free hatuna, tungeweza kukusaidia, lakini tulizonazo ni za kulipia. Kwa nini? Kwa sababu siku zote vitu ambavyo vinakuwa ni vya free mara nyingi vinakuwa vimejaa utapeli. Kwa hiyo ni muhimu na ni msingi sana kutafuta zile ambazo ni za kulipia, kwa sababu kule wanakuwa wanashare zile token ambazo ni nzuri, ambazo sio scam. Kwa hiyo inakuepusha wewe kutokuingia katika mikono ya matapeli na unajikuta umepata zile token ambazo ni nzuri, hata uwekeza pesa yako ni rahisi kupata faida kubwa ndani ya muda mfupi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu pia kuwa na hizi chimbo kwa ajili ya kupata hizi token. Ukishavikimiza hivyo vigezo vyote, wapi kwa utawezaje kuanza kutrade, utawezaje kuna ni kitu gani unatakiwa kuwa nacho, ni site gani zinatumika, ni jinsi gani utazipata hizi token. Kigezo cha mwisho ni jinsi ya kuzikagua hizi token, kwamba jinsi gani unaweza kuzikagua kwamba ipi ni scam na ipi sio scam, jinsi ya kukagua kupitia chart kujua kwamba hii token inauzika na ipi haiuziki, ili uweze kuzibainisha na uweze kuepukana na kitu kinachoitwa utapeli katika shitcoin na utapeli katika cryptocurrency. Basi utakuwa umeshapata mafanikio, japo hizo ni baadhi tu ya siri ndogo zinazopatikana katika private class, ambalo hili ndani yake unapata huduma ya lifetime, yaani unapata mentorship wangu mimi ambao nitakusimamia maisha yako yote mpaka nihakikishe umeanza kutengeneza faida kubwa katika cryptocurrency. Huduma zote hizo utazipata na utaingizwa kwenye group la VIP. So ni muda sasa kufanya uamuzi wa kuingia katika group letu la VIP kwa kulipia tu malipo ya 400,000, ambayo hii ni off, utakiwa kulipia 600,000, lakini kama utalipia leo utalipia 400,000 tu na utaweza kushinda nafasi ya kuingia katika VIP na kupata mentorship wangu mimi ambao ni wa lifetime. Fanya maamuzi sasa, ufanye malipo yako sasa hivi. Namba ni kama inavyoonekana hivi ya kufanya malipo. Fanya malipo za check WhatsApp, nitumie screenshot ili niweze kuingiza kwenye group na mara moja tuweze kuanza darasa.